Vinginevyo. Kwa hiyo hii tosha kabisa kuwa ni City Shopping Center. Na kwa maana hiyo nimefurahishwa mapokezi yenu na kwa namna ambavyo mmejitokeza kuanza usafi kuanzia saa 12. Nimepita maeneo yote, angalau leo pamevutia. Na mmefanya kazi kubwa, na nimeungana na nyie kukamilisha yale maeneo machache yaliyobaki. Nimejionea mwenyewe, nimeenda mpaka Shimoni. Usafi uliopo kama ndio wa leo vizuri, lakini lazima tuongeze jitihada kwenye eneo hili. Viongozi wa soko hili, kwa hali niliyoiona ya operation ya leo, nataka viongozi wa soko tukutane Jumatatu ofisini kwangu, mje mnipe mpango wenu. Viongozi wa soko wote pamoja na uongozi wa jiji la Dar es Salaam, saa 4 asubuhi Jumatatu mje ofisini kwangu mniambie mkakati wa kuboresha soko hili. Kama ambavyo amesema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa biashara tulizonazo kwenye eneo hili la Kariakoo, biashara za vyakula, vingine vinavyopangwa chini, nataka viongozi wajipange kuja kunishawishi kama mpango huo ndio endelevu, lakini wanipe mpango endelevu wa kuboresha soko hili. Wana Kariakoo, nikiwa nimeshaita uongozi huu pamoja na uongozi wa jiji, najua kiongozi mkuu ambaye ni mkuu wa mkoa naye atakuwepo siku hiyo saa 4 asubuhi. Tuliobaki, kazi ya leo isiwe ya leo pekee, iwe ni kazi endelevu. Tumedhamiria kuifanya nchi kuwa safi. Tunajua tuna wageni wengi wanaingia nchini, warudi wakiwa mabalozi wa kwamba Tanzania ni nchi safi pia. Na nawasihi Watanzania wote mkiwemo wana Kariakoo, kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais inatujengea ari na tabia ya kila siku ya kufanya kazi. Kauli mbiu yetu hapa kazi tu. Sasa tunaendelea nayo, tunasema sasa ni kazi tu. Kila Mtanzania ukilala na kuamka, jua kwamba ni wakati wa kazi. Kafanye kazi ile ambayo inakuletea tija kwenye eneo lolote ambalo unakwenda kufanya kazi. Watanzania mko huru. Kwa uhuru huo ni muhimu sana kufuata taratibu za maeneo yale ambayo tunataka tuyatumie kwa biashara. Sina mashaka jiji litaandaa utaratibu kwa Dar es Salaam na maeneo mengine. Tukiwa tunaendelea na biashara, tunataka tuboreshe biashara. Kila Mtanzania aliamua kufanya biashara yake, tunahitaji afanye biashara hiyo vizuri. Tumeanza operation ya ukusanyaji kodi. Tunajua kulikuwa na ukwepaji kodi mkubwa uliosababisha mapato ya taifa kupungua, na tulianza na maeneo nyeti ambayo yanakusanya fedha nyingi. Tulianza na chombo chenyewe TRA kinachokusanya kodi, lakini pia tumeanza na eneo la bandari ambalo baada ya uchunguzi wetu tumebaini kuna uhujumu mkubwa wa baadhi ya watu wasiokuwa na mapenzi mema na nchi hii kuruhusu tu makontena kupita huko bila kulipiwa kodi. Operation ile haina maana kwamba wafanyabiashara msifanye biashara. Kila mmoja afanye biashara yake, lakini akumbuke kulipia kodi.
Taendelea kuwadhibiti watumishi walioko maeneo hayo ambao wanaruhusu kushawishiwa na kuruhusu kupitisha makontena, huku tukiwa tumewataka wasimamie ulipaji kodi na wakaruhusu makontena yatoke bila kulipa kodi. Hao tutawashughulikia. Na wasii wafanyabiashara wote, fanyeni biashara zenu na kila mmoja aboreshe biashara zake. Panueni wigo wa uwekezaji kwenye maeneo yenu ili mpate tija, na nchi hii inahitaji bidhaa nyingi, lakini muhimu sana bidhaa hizo kama unazitoa nje ya nchi usilipie kodi. Tunataka sasa tuachane na kufukuzana na vijana wetu wadogo wadogo kwa kuwatoza kodi. Tutafanya maboresho makubwa. Tutakaa na mawaziri na wakurugenzi wa maeneo hayo kuweka utaratibu mzuri ili kuruhusu wafanyabiashara wanaojitafutia kipato kidogo, mama lishe, chingas, wale wote ambao mnafanya biashara ndogo ndogo, mfanye biashara zenu vizuri. Serikali hii ya awamu ya tano chini ya jemedari wetu Dr. John Pombe Magufuli, tutahakikisha wafanyabiashara wadogo mnafanya biashara zenu kwa amani na utulivu ili mpate tija. Baada ya kusema hayo, niwasihi sasa viongozi wa soko kuweka utaratibu mzuri wa maeneo haya na matumizi yake. Na kwa kuwa tutakutana Jumatatu saa 4 asubuhi, viongozi wa soko kuu wa shirika hili, lakini viongozi wa manispaa, naamini mkuu wa mkoa atakuwepo, tutaweka mpango endelevu utakaowezesha wafanyabiashara mnaotamani kufanya kazi maeneo haya fanya kazi yenu kwa amani na utulivu. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana.